Mbona mmekaa kwa huzuni? Mmekuja na nini tena leo? Eti bibi.
Ndio nawasikiliza hivi, maanake hata sielewelewi.
Eti wadogo zangu, mna huzuni gani leo?
Anza.
Au leo mnajipya gani?
Eleza da Sifa, anza kusema.
Nianze mimi.
Mm.
Bibi, yaani bibi kweli, yaani ulituambiaga toka zamani ukasema hivi, wanangu, mshike Mungu msije mkakutana na njia za makundi mabaya.
Mm.
Nacheka utafikiri mazuri. Bibi alisema tukawa tunamcheka, akatuonya akasema, wanangu, mkiishi bila Mungu hali zitakuwa mbaya.
Mm. Mm.
Sasa ndo hayo yametukuta maisha mjini hapa sasa. Si nianzie wapi bibi, naogopa.
Sema tu mjukuu wangu.
Mwelekeze tu, tutafanyaje sasa, aibu yetu.
Sasa bibi, kule nilivyoenda shuleni sasa ninapokuwa nakaa na marafiki sasa, tunakuwa tunaongea, tunakaa, mimi tunakuwa sijibu.
Mm.
Sasa nikaa tu nakaa nawasikiliza wanavyoongea, nikakaa nikakaa. Sasa rafiki mwingine akawa ananiuliza, anasema yani sasa wewe tutakufukuza kwenye urafiki wetu, wewe unakuwa tu tunaongea sisi habari za wanaume na wapenzi, wewe unakuwa unatusikiza tu na wakati wewe hauna. Basi wakawa wananicheka, wakanicheka, wakanicheka. Waliponicheka baadaye wakawa wanasema eti nitafute walau kamoja.
Na wewe ukatega tu sikio unasikiliza upuuzi.
Sasa bibi, yani shuleni ukiwa changamoto nyingi shuleni.
Ajui tu bibi, ajui tu bibi.
Yaani nakuta mwalimu amewapa kazi pengine ni za kudiscuss, ni grupu moja. Huwezi kukaa peke yako, lazima mkae pamoja muwe mnajadili kazi ya mwalimu. Alafu mnapojadili hapo unakuta mtu amechomekea tena mada za kijinga kijinga. Kwa hiyo nakuwa sipendi, lakini sasa najikuta nimeingia kusikiliza. Basi sasa bibi, kilichotokea ndo huyo mtu ndo wao. Mimi nikasema hapana, mimi kuzini hapana. Wakasema watanitafutia, mimi nikakataa. Wakasema wakanitenga. Baadaye nikasema basi wasiendelee kunitenga. Haya, nikakubali, wakanitafutia mkaka. Baadaye nikakataa, baadaye tu wakanilazimisha. Sasa napo nikuta napo mwili bado raha sijapata. Nikasema labda, nikawaambia mimi, nikasema hapana, mimi bibi alinikataza. Wakasema hapana, usiwe na mmoja, wao wawili. Nikatafuta wakawa wawili. Wakasema, nikasema mbona bado nakuwa najuta tu. Wakasema hapana, wao watatu. Wakawa mpaka wengi sana hapo hapo shuleni. Nilipomaliza shule nimeenda chuo ndo kabisa kabisa. Kwa hiyo bibi, mimi najiuliza kama maisha yangu mimi sasa yatakuwaje hapo. Kweli Mungu anaweza akanisamehe bibi kweli?
Mungu anakusamehe tu.
Siamini bibi.
Bibi. Sasa
Ukirudi kwa Mungu na kutubu dhambi zako, mwaminifu na wa haki.
Natubia wapi sasa? Nakaa barabarani Mungu anakuja kunisamehe au mpaka nitafute kanisa la kwenda kusali?
Kanisa lenyewe liwe sahihi.
unaenda kusali wapi wewe? Na madhambi ulionayo.
Walio nirubuni tu wenyewe hao walikuwa walokole.
Na madhambi ulionayo, na madhambi ulionayo, wapi ataenda kusali huyu bibi?
Mimi ningemshauri tuende kwenye kanisa la kikosi kazi cha Injili.
Au tu
Na madhambi alionayo, na kuzini aliko zini utafikiri mbwa.
kwani
Kanisa gani litamkubali?
mimi naogopa hata kwenda kanisani sasa hivi.
Kanisa la kikosi kazi, kazi yake ni kubadilisha watu.
Usiende wewe dada, hapana wewe bibi.
Yaani bibi, yani makanisa sasa hivi.
Sasa
Eti dada labda aseme dada mkuu, dada yetu mkubwa labda bibi labda aseme mtoto wako.
Neno linalohubiriwa pale utabadilika tu.
Eti dada yetu sisi Mungu kama hivyo Mungu anaweza mimi kweli akanisikiliza kweli na mimi nikawa na thamani tena.
Mungu anaweza kukusikiliza, lakini kama ulivyokuja kwa huzuni, toba ya kweli ni ile ambayo inaanza majuto tangia ndani, ila ile kulazimishwa tu hauwezi ukasamehewa. Lakini kwa ulivyokuja hivyo, kwa ulivyomsimulia bibi, mimi naamini Mungu anaweza kukusamehe sana tu.
Sasa kwa hiyo mimi sasa Mungu atanisamelea wapi? Nitakuwa nakaa tu nyumbani atanisamehe au mpaka
Mimi nina mashaka, basi mimi nina mashaka. Mungu gani kweli anakusamehe mtu yule ambaye umezini namna hiyo na wanaume wenyewe wana idadi?
Mimi siamini.
Sasa basi nikisema na mimi
Mungu hawezi kunisamehe. Mungu hawezi mimi kunisamehe.
Neno la Mungu linasema hivi, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji.
basi bibi.
Kwa hiyo Mungu anasamehe
Sasa bibi, basi nikuelekee.
Hadi dhambi zangu mimi.
kama alivyoambia dada yenu kwamba mkienda kwa Mungu kwa moyo wa toba kabisa, kama mlivyokuja na huzuni kuonyesha kwamba hayo mlioyafanya yanawahuzunisha moyoni, Mungu atawasamehe na mtakuwa kana kwamba
Sana bibi sana.
Lakini bibi,
hamjawahi kufanya kosa liwalo lote mbele za Mungu.
Na kitu kingine, kama ulivyosema marafiki zako walikuwa wanakushauri.
Ndio
Biblia inasema mtu ajifanyie marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
mwenyewe.
Kwa hiyo nisiwe na marafiki.
Kwa hiyo sasa, kitu kingine, ili toba yako iweze kukusaidia, jitenge na marafiki au makundi Hao marafiki zako wanakushauri. Unasema ni walikuwa wanajiita wameokoka. Kujiita umeokoka sio ndio tiketi ya kushinda uzinzi. Ila kuna maisha ya wokovu.
Ni kweli.
Maisha ya wokovu.
Sasa maisha wanafundisha kwenye makanisa kweli, wanafundisha fundisha kweli ya maisha.
Kuna kanisa la Kikosi Kazi cha Injili.
Hilo kanisa.
Makanisa tunalisikia hadi shuleni kuna wanafunzi wa
Sasa wewe dada, unasema tuachane na marafiki. Mimi hapa nina kale kasaluni. Napata 200, 300.
eti kweli.
Wateja wote wanaokuja hapa ni marafiki zangu wote, lazima nicheke nao.
Wote ni mashosti shosti, mashoga shoga, muda mwingine wadada poa ndo wateja.
Nao ndo ambao wananiunganisha na mimi nakupata hao vijana, napata hata tu napata hata wateja kidogo, napata vijana kidogo ndo wananiunganisha.
Sasa
Unakumbuka yule blaza yule mchoma kiti moto yule mlevi mlevi, waliniunganisha nao wenyewe,
muda mwingine alafu
Na wewe umezini naye.
wananitafutia wachumba, sio mmoja,
sasa kama kwenye saluni yako, si wanaokuwa wanakuja ni wale mashoga, wanakuja watengeneze nywele, walembelembe.
sio mmoja hivi mimi mashoga ndo wateja wangu.
Sasa utapataje kipato?
Na wewe unawatengeneza.
Kwani sasa afanyeje mjini hapa, atakulaje?
Ndiyo, sasa si ndo napata hapo hapo tu hela, nitafanyaje?
Na yule ulivyoanza na ushauri na mshauri ndugu yako hapo.
Sasa atakula nini?
Nilijua wewe mwema.
Atakula nini sasa?
Dada, ndio maana mimi nasema hayo makanisa nyi au hawajui tulivyoharibika.
Hata kwa sababu
Mimi hapa naweza tu nikafungue baa huko vijijini, yaani nimechanganyikiwa.
kweli kwa kweli, yani mimi siamini kama kuna wokovu unaweza kutusaidia.
Ni ibada gani zingine ya kikosi kazi labda kweli, lakini kwa ugumu ule nafahamu, na nilivyojichubua hivi kule waruhusu vipodozi, si nitatisha mimi siwezi.
Unaijua hiyo ibada unayokuambia wewe? Uisikiaje? Chuma chuma. Ila ibada dada uisikiage ngumu.
Hapana.
Wanakaa sana ibadani. Wanaomba. Usimwone hata huyu bibi yetu ukimkuta kwenye maombi ya pale kanisani kwao.
Niliwahi kumsikia hadi nikasema
Hakai masaa matatu anaomba.
Anamsii Bwana. Anamwelekea Bwana wa majeshi.
Hachoki. Sasa yeye hachoki. Sisi tutaweza kweli?
Nyie vijana,
Wapi?
Nyie ni vijana, mtaweza.
fahari ya vijana ni nguvu zake.
Kutembea vile kama kichizi vile, unapanda unashuka, unapanda unashuka, masaa yanakatika.
Yaani sisi, yaani unajua tukiwaambia tumeharibika sana hawawezi kuelewa.
Hawawezi.
Tukiwaambia hawa kina bibi kwamba sisi tumeharibikiwa sana hawezi kuelewa kiasi ambacho shetani ametuharibu.
Hawawezi. Hawawezi tena kama bibi.
Tulivyochezea dunia hawezi kuelewa. Bibi huwezi kuelewa sisi.
Hawawezi.
Neno la Mungu linasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Ni Mungu anayesema. Kwa hiyo Mungu
Inawezekana kweli?
Kwani bibi Mungu anaweza akatuliza hata tamaa kweli, tamaa ya mwili?
sasa anaposamehe dhambi, manake si anamaliza zote hizo tamaa za mwili, si ni dhambi tu. Hizo tamaa za mwili si ndio zinazosababisha hizo dhambi mnazozifanya.
Hivi kweli mwili usishtuke hata kidogo? Huyo Mungu we.
Hauwezi kushtuka, unakuwa kama umekufa. Unakuwa kama umekufa.
Yes.
Bibi anarahisisha.
Unakufa kwa habari ya dhambi, unakuwa hai kwa sababu kwa ajili ya haki.
Una?
Unakuwa hai kwa ajili ya haki.
Kwa ajili ya haki afu nakufa.
Kwa habari ya dhambi.
Eti yani wewe zambi kama za
Kwa habari ya dhambi mwili unakufa.
Eti mimi nimuone kijana sishtuke?
tumuone kama tu kama ni mwanamke, kwani unaona kama tu
Kama
Ndio maana anaitwa Mungu, kwa sababu anayeenda kuwasamehe hizo dhambi na kuwatoa katika matatizo mlioingia sio mwanadamu, bali ni Mungu awezaye, aweze kuumba li.
kama ni binti.
Labda bibi atupe kaushuhuda, labda sababu bibi maneno yake mengi kama mchungaji wake. Labda bibi utupe kaushuhuda labda kadogo, lakini labda kunaweza kawa na msaada mdogo wangu. Unakumbuka bibi venye alikuwa anakuwa na hali mbaya nyumbani mpaka venye alikuwa anaumwa kisukari?
Nakumbuka, lakini bibi ilikuwa ni bahati.
Ilikuwa bahati yake.
Ni
Mfanyaje?
Unakumbuka
bahati yake. Watu
Kwa Mungu
kupona?
wanapona.
hakuna bahati, kwa Mungu hakuna neno linaloitwa bahati. Kwa Mungu kuna uhakika.
Bibi.
Kama
Ukimwendea
Ungekuona.
tulivyohangaika Jasifa kwenye kanisa lile la upako dabodabu kwa ule
mmehangaika.
Aje, tunaombewa.
moto. Tungekuwa tumeacha.
Huko huko ndo tumefanya vijana.
Tamaa inawaka bibi, tamaa inawaka.
Huko huko ndo vijana wametuharibu haribu huko na mabinti.
Tunazini usiku kucha.
Si mnakumbuka
Kanisani huko wengine wanapata mimba, wengine wanapata magonjwa.
Wanatolea mimba kanisani.
Wamo humo humo kanisani.
kwenye makanisa hayo?
Sasa
Nimeambia nendeni kwenye kanisa la Kikosi Kazi. Kwanza mfumo wake peke yake, ukifuata taratibu za kanisa lile na mfumo ulivyo, wala hata huna haja ya kuombewa na mtu.
kwanza afu bibi nikuulize swali la mwisho ili tukuache ulale sababu ni usiku hata hivi tumekusumbua.
Huna haja ya kuombewa.
Sasa bibi, kuna clip yako moja niliiona mimi kwenye akaunti ya kale Kasifa, si Kasifa wa Yesu kale kanakojisi.
Kaacha yako hapo.
Kana nichefua kale kanisa, sitaki kuolewa, sitaki kuolewa.
Hata na mimi nakajua.
Unaweza kaishi bila mwanaume kwenye hii dunia.
We unakuwa mgonjwa, ni mgonjwa.
Katakuwa kaongo. Kwa hiyo tusikaseme sana, katajiona, katajisikia.
Tuachane nako.
Sasa tu bibi, mimi niona clip yako kwenye hiyo, kwenye ulikuwa unaongea nako kadada.
Kaache.
Eti unasema eti wewe Mungu ametuliza, eti wewe Mungu amekutuliza tamaa ya mwili, eti amekutuliza eti wewe. Mimi bibi siamini, mimi bibi. Labda bibi unifafanulie hapo, labda bibi hapo.
Kama nilivyokuambia kwamba Mungu anatuliza kila kitu. Kama aliweza kutuliza libahari likawa shwari kwa wastani, itakuwa hiyo tamaa. Mkisoma maandiko sema kuta kwamba alikuwa na wanafunzi wake na bahari ikachafuka.
Kwa hiyo tunasoma kweli, tunavisoma, lakini sasa ni kweli
Bahari ikachafuka, lakini si aliituliza. Ndivyo anavyoweza kutuliza hiyo tamaa. Anaweza.
tunasoma, lakini
Mungu ni Mungu awezaye kufanya mambo yote.
basi labda sasa bibi ni kama tumeelewa elewa.
Mimi nitajaribu nimeelewa tu kidogo sana kuhusu hicho kikosi.
Wewe umeelewa kidogo? Hadi mimi nimeelewa kidogo.
Msihitaji kwenda kwa Mungu kwa kuelewa sana. Nendeni kwa kuamini kwamba Mungu ni muweza wa yote.
Kuhusu yani bibi,
Hakuna jambo gumu
Eti
unajua tatizo bibi linalokuja, sisi tumezini sana.
linaloshindikana kwake.
Alafu huko kweli.
Tatizo sio kuzini sana. Tatizo sio kuzini sana.
Bibi, nimejikatia tamaa hapa nilipo.
Ndio maana akasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Maanake hizo ni dhambi ambazo sasa mtu ameshafanya dhambi sana mpaka yani kwa muonekano wa kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Labda mdogo wangu, labda tuje twende tu hivyo hivyo. Nisikia mchungaji wao kuna clip alitoa akawa anaongea akasema hivi, baadaye mwanzoni aliandika akasema kabla ya Biblia mabinti walikuwa wanaolewa wakiwa mabikira, ila baada ya Biblia mabinti wanaolewa wakiwa wameharibika. Baadaye alivyoongea sana akaja akasema hivi, mimi mabinti wa kanisani kwangu wakija kabla hawajazini, wakija wakiwa mabikira ni moja kwa moja mpaka wanaolewa wakiwa mabikira, hawezi kuzini.
Ndio, hiyo ni kweli kabisa.
Hapa akasema tena, akasema eti yeye kama wanaolewa au mabinti wanakuwepo, sio mashangazi mpaka wanawakagua, wanakuwepo watu wakagua watu wa kanisani kwake. Alafu akasema eti kinachonitia moyo yani hapo mdogo wangu. Alafu akasema eti wao wale eti hata kama waliwahi kuzini sana kabla hawajaokoka, wakiokoka thamani zao zinapanda. Alafu mpaka walikuja kuolewa wakati hawajarudia tena kuzini. Alafu kengine kale kwenye clip ya Sifa humo, sitaki na kumsema namsema tena mwe kaana kengine kanasema eti tuwatie moyo mabinti ambao waliwahi kuzini alafu baadaye wakajarishia kuwa malaya, tuwatie moyo.
Achana nayo useme. Achana nako. Kanaelewa nini?
Baadaye kanikera na kenyewe kakasema neno fulani, akasema eti Mungu anaweza kusamehe, ni kweli hataweza kaliongea mpaka maneno ambayo utafikiri mimi naogopa hadi kusema. Si niseme hivi hivi.
Sema tu hivyo hivyo.
Kakasema kakajisemesha eti ni kweli, eti Mungu anaweza asikutengeneze kabisa kabisa, eti akiwa atakusawazisha sawazisha.
Wewe sema tu.
Wewe kanaongea mengine siwezi kuongea yote, labda wataenda watu
Achana navyo.
lakini hivi hivi maneno ya mchungaji wao yananitia moyo kidogo, labda nitaenda.
Sisi tutaenda
Kwa hiyo bibi, tutakuja labda
Inawezekana, inawezekana.
sisi tutaenda.
siku nyingine tukipata muda
Mimi nawashauri tu kwamba nendeni kwenye kanisa la Kikosi Kazi, mtasaidika.
tutakuja, utatufafanulia tena vingine bibi, tunafanyaje fanyaje, kwa sababu hapo ni kama leo tumekuelewa walau kidogo. Basi tukushukuru bibi, tukuache ulale.
Sisi tuende.
Sisi hata kulala maana tumemkosea Mungu, hata usingizi hauji. Kwa hiyo sisi hata tukibaki hapa hapa tunasinzia, tukifanya tu hivi usingizi unakuja tu, maana sasa hali zimekuwa mbaya.
Mtafurahi sana kusikia kwamba mmekwenda kwenye hilo kanisa.
Yaani twende tu dada.
Basi mimi nasinzia hata hapa hapa.
We bibi, na mimi niende, mimi niende. We bibi, nitaenda kwenye hicho kikosi.
Asante.
Nitaenda.
Tutaenda, mimi bibi nasinzia hapa hapa.
Nendeni tu kwenye hicho kikosi, Kikosi Kazi cha Injili, mtasaidika.
Aya, tutaenda. Sawa.